Habari za wanabunge, mimi naitwa Njuguna. Na
Umejua ubaya hapa. Unataka mtu aongee point, wewe umekaa chini unaongea. Sasa nikupe nafasi uongee kwa nafasi yake, alafu arudi ongea ama ni nini?
Wewe nani? Nyisi mama cha nyathi choket piny, nyathi choting'o malo. Wewe. Wewe, wewe.
Ongea.
Wewe, toa mtoto hapa.
Sawa, mimi kwa hii mada ya kuhusu Bwana Ruto, sababu bado mimi sijakubali kuwa rais. Bwana, mimi naitwa Njuguna. Simon Njuguna. Yes, kutoka Murang'a County. Wakati nasema Bwana Rais Ruto akienda kule Zambia na kudai ya kwamba watashirikiana na nchi ya Zambia na Mozambique kuimarisha usalama katika bara la Afrika, naona mtu amechanganyikiwa na mtu ambaye anajaribu kuficha ficha ukweli. Ukweli ni kwamba Bwana Ruto ni mtu ambaye ameshtuka sana kwa wakati huu. Kutoka wakati maandamano iliendelea na wakaua Wakenya na media zikachukua hizo picha na zikaanikwa, Ruto ni mtu mwenye ako mahali mbaya sana na kila saa anahofia usalama wake. Ndipo jana siku ingine ulisikia alienda kusaini protocol inaitwa Mwarabu. Mwarabu protocol ambayo inasema ya kwamba hawezi shikwa hata akaua mtu ama akafanya genocide hapa Kenya. Hiyo protocol amesaini hapa wakiwa na rais wa Iran, hiyo ni kitu ati ya kumzuia. Lakini tunataka kumwambia Rais Bwana Ruto ya kwamba utajificha, lakini hatimaye mwishowe utapatikana. Hakuna vile utaharibu Kenya, Wakenya wote wakikuangalia. Wakenya kama watakuangalia, nchi za nje na watu wengine wataingilia. Umeharibu Kenya hivi kwamba saa hii polisi wakishika mtu, polisi wanashika watu bila uniform, wanakuweka kwa gari yenye iko na namba za Sudan, namba zingine ni za Tanzania. Unazuia wakati wa kesho magaidi watashika Wakenya namna hiyo hiyo. The same polisi wako wanashika watu na kuwaficha. Hivyo ndivyo sisi Wakenya tutaanza kukamatwa na wakora na kukidnapiwa bila kusaidiana, sababu kila mtu atakuwa anafikiria ni polisi wanafanya kazi yao. Kwa hivyo Bwana William Ruto na akili zake ni kitu Wakenya wanafaa wajichunge sana, na hiyo mienendo yake ya kurandaranda nchi za nje akitumia pesa za nchi kwenda kuleta maneno ambayo haiwezi saidia mtu yeyote. Mada hiyo ingine ni mada kuhusu hii maelewano, hii mazungumzo. Hii mazungumzo wakati Ruto alikubali baada ya kuona hana otherwise, akakubali mazungumzo. Kesho yake waliraukia kwa magazeti na kuandika ajenda zao tatu, sijui idadi ya wamama, sijui mambo ya opposition. Hiyo ni yao na waongee wao wenyewe. Yenye Azimio inapelekwa na Kalonzo Musyoka. Hiyo yetu inahusu cost of living, kufungua servers, that is to repeal the election of 2022. Tuangalie mambo ya police brutality na tuangalie maneno kuhusu haki na utawala wenye busara. Hiyo ndio maneno yenye yatazungumziwa. Na in case ya kicorrupts, kama yata corrupts, mimi ningesupport ya kwamba tuendelee na maandamano, na kama itawezekana watu wa Western na Luo Nyanza na mtu yeyote ambaye anasikia hatakubali kuishi hiyo nchi yenye imeharibiwa, wako na hali ya kujikata na wajitawale kama nchi huru yenye iko kando na Kenya. Asante Bwana Spika.